Rais wetu kutoka Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kutoka Rwanda Mheshimiwa Kagame na Mheshimiwa Ndayishimiye kutoka Burundi. Hawa viongozi wote watatu wanajua kwamba mradi huu utaleta tija kubwa kwenye nchi zetu zote tatu. Katika kila nchi ina malengo ya usambazaji wa umeme. Huku Tanzania sisi sasa tuko kwenye mpango wa kupeleka umeme mpaka vitongojini na kazi inaendelea. Tumeshafikisha umeme kwenye vijiji vingi na sasa zaidi ya 12,000, tubaki na vijiji 1,900, lakini tunaenda mpaka vitongojini. Kweli maendeleo mazuri. Bado tuna maeneo mengi ya kuzalisha umeme ikiwemo na hapa Rusumo. Tukishapata hizi megawati zetu tunazipeleka kwenye kituo chetu cha Nyakanazi. Mkakati wetu ni kuunganisha nchi kwa mikoa yake yote, kuiweka kwenye grid, na tumebaki na hiyo mikoa minne: Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Faraja ni hatua iliyofikiwa na kwamba kazi bado inaendelea. Makampuni yetu yanaendelea kujenga, na mimi niwapongeze sana makampuni yote mawili yanayojenga na wale wote ambao pia wamepata fursa kuingia kwenye makampuni hayo kushiriki kwenye ujenzi huu. Hatua mlioifikia ni mzuri. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee, tuongeze kasi. Malengo ni kukamilisha mpaka Disemba, lakini kama tunaongeza kasi na muda wa kufanya kazi tunaweza kumaliza kabla. Tuamini kwamba hatutakuwa na kikwazo kingine huku mbele zaidi ya vikwazo tulivyovipata huku nyuma vya COVID na maeneo mengine ambayo yalisababisha na kuchelewesha kwa miezi 22. Na wito wangu sasa kwa wale ambao mmepata fursa kuanza kufanya kazi hapa, tunajua wako Watanzania, wako ndugu zetu kutoka Burundi na Rwanda, tuendelee kuchapa kazi, tukamilishe mradi. Kama vifaa vyote vimeshafika na kazi ya kuunganisha mitambo inaendelea, ujenzi wa miundombinu ya mjengo kama haya imekamilika kwa kiasi kikubwa, tuna matumaini kwamba mradi huu utafikia hatua tunayoitarajia.
Sasa tunakwenda kusimamia maboresho ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii maana yake ni nini? Kwa kusisitiza na kuhamasisha kila mmoja kufanya kazi. Kama wewe ni mkulima, lima sana. Kama wewe ni mfanyakazi ndani ya ofisi za serikali, ofisi binafsi, fanya kazi sana. Kama wewe unafanya kazi viwandani, chapa kazi viwandani. Kama wewe uko kwenye migodi, fanya kazi kubwa kwenye migodi. Kama ni mvuvi, vua sana. Kila mmoja na shughuli yake. Kama ni mfanyabiashara ndogo ndogo, za kati, kubwa, fanya shughuli yako ya biashara vizuri zaidi. Tunagundua kwamba tuna kundi kubwa la Watanzania bado wanahitaji kuingia kwenye shughuli za ujenzi wa taifa, lakini pia kujipatia uchumi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituita mawaziri wake na kutuambia njia sahihi hawa Watanzania waweze kujipatia uchumi. Sasa tupeleke taaluma ya elimu ya ufundi stadi, kila mmoja awe na ujuzi, afanye shughuli yake ya ujuzi utakaomletea tija.